Ndiyo bana.
Ya mimi swala kwangu limekaa ndo kwa sababu wangu, kwa hiyo lazima tukaribishe wageni kwa ukarimu mzuri. Kama unavyoona tuko na kina Madee wametoka Dar huko wamekuja, watu wametoka mbali wamekuja kushuhudia kipa wa Yanga amepigwa hat-trick, mashallah. Yeah.
Vipi lakini mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa fair, mchezo ulikuwa fair. Kitu ambacho mimi nimependa ni kulikuwa kuna real competition. Yaani hata walioshinda wameshinda kwa bahati, sio uwezo. Uwezo ulikuwa ni ile dakika 90 120 pale tunamaliza. Huku penati ni kudra, na kudra zimezidi juhudi, ndio kilichotokea. Kwa hiyo kwa mimi niwapongeze bana wana Yanga, lakini mimi kiukweli nimpongeze man of the match bwana kijana aliyempiga kipa wa Yanga hat-trick, kuziona nyavu za Yanga mara tatu katika mechi moja. So nimependa competition by the way, na wachezaji pia walikuwa na nidhamu ya mchezo. Yeah.
Lakini mbona wewe siku hizi hatukuoni katika shughuli za
Sio mtu wa kushow up sana kwenye ma display. Yaani kushow up kwenye ma sana. Kama leo nyewe umenikuta niko hapa na kwa sababu Madee yuko hapa, lakini ningekaa zangu kule kwa wananchi wenzangu wa kawaida, kule ndo kwetu. Kuko real sana na ndo tunaenjoy pia kuangalia mpira. Kwa hiyo siku ukiwa zoom zoom kamera zako vizuri kwa raia utaniona.
Ingetokea leo Yanga angefungwa, leo shughuli yenu ingekuwaje wewe na Madee?
Kufungwa mbele ya Mshua sana sana yani hapo. Ningempeleka Mshua hapa akapiga hata bia kadhaa kwanza akae sawa. Lakini mimi kiukweli ingefungwa ningefurahi zaidi. Imeshinda nimefurahi, lakini ingefungwa ningefurahi zaidi mno.
Lakini akiumia Mshua na wewe unaumia.
Hapana. Unajua kuna ile mnakula chakula alafu kuna linyama limoja linabaki, alafu inabidi umuulize babako, baba unaliweza leo limtupa? Akikwambia siliwezi, ndio inabidi umwambie mimi naliweza ulichukue. Kwa hiyo siwezi kuumia, na huu ni mchezo au sio bana, tuna play fair, tunakuwa positive. So mchezo ni mchezo, mwisho wa siku uwanjani panabaki uwanjani, na ndio maana hata wachezaji wakimaliza mpira unaona wana hug nini. Yeah. Lakini wangefungwa ningefurahi zaidi, ila aliyopiga tatu, yule mnyama sana yule mchizi, nakwambiaje, sijaiona.
Kama vipi aende unyamani?
Ila tunamtaka unyamani yule, akija unyamani yule, nadhani nitaprint jina lake kwenye kila jezi yangu nitakayokuwa navaa, yaani kila uzi wangu utakuwa na jina lake. Asante sana.